Mwana Has Billion History, of course utaisikiliza mwanzo hadi mwisho. Marioo pamoja na mwanamuziki OmmyDimpozi wakiwa wamekaa pamoja kama ambavyo naona wanadiskasi wanawake kidogo. Marioo anaelezea wanawake ambao wanamteka zaidi na OmmyDimpozi anaelezea pia wanawake ambao wanambamba zaidi, lakini topic ilikuwa ni mbili tu, mwanamke mweusi na mwanamke mweupe. Kwa upande wa OmmyDimpozi ameamua kuweka wazi kitu cheupe habanduki, Marioo ndo ana baraa. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kukuweka karibia na hii story. Kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HB TV, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha wacha nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Mimi mfano mimi unajua kwa vitu vyeupe utaniua. Mambo ya rangi. Mimi unajua mimi black. Ukipiga na black sasa kitu kinaweza katoka kama lami ujue.
Ndio.
Lakini wewe maradhi yako wewe kitu gani?
Ah,
Yaani kama goma hivi umeliona ni unakoma nayo lipi? Mfano limetokea goma jeusi, goma jeupe hapo. Sio ubaguzi. Sasa kila mtu anakipenda roho.
swali gumu lakini
Mimi nakujua lakini. Na inawezekana kuna watu wachache wanajua
mimi cheupe baba.
cheupe. Unajua watu vitu vyeusi vitakuwa visikizi ngoma zako utasikia.
Ah ah.
Kwa hiyo Marioo hivi ananichukuliaje? Mimi ninapopenda ngoma zake nazidownload kila
Ah ah, hapana.
Mimi mfano mimi unajua
siku.
Eh.
kwa vitu vyeupe utaniua. Mambo ya rangi. Mimi unajua mimi black. Ukipiga na black sasa kitu kinaweza katoka kama lami ujue.
Ndio.
Lakini wewe maradhi yako wewe kitu gani?
Ah,
Yaani kama goma hivi umeliona ni unakoma nayo lipi? Mfano limetokea goma jeusi, goma jeupe hapo. Sio ubaguzi. Sasa kila mtu anakipenda roho.
swali gumu lakini
Mimi nakujua lakini. Na inawezekana kuna watu wachache wanajua
mimi cheupe baba.
cheupe. Unajua watu vitu vyeusi vitakuwa visikizi ngoma zako utasikia.
Ah ah.
Kwa hiyo Marioo hivi ananichukuliaje? Mimi ninapopenda ngoma zake
Ah ah, hapana.
Dingi vipi wewe?
nazidownload kila siku.
Tumeimba ngoma Attitude. Unaona mimi nimeenda wapi?
Huko Mwanza.
Uliona mimi perform ile ngoma? Wapi ni perform ngoma Attitude? Kwa heshima, juzi kaenda kuchukua tuzo. Tuzo ni yake peke yake. Mbona waandishi wote hamjazungumzia kitu? Mkipozwaga vile visenti senti mnatumaliza sisi huko ambao sasa mnahisi hawa kina Chibaba wa kuwamaliza tu. Tuzo mmeiona pale mbele kapewa. Kwa nini hamjamuoji mbona Chibaba yupo? Mimi natoka nchi jirani. Mimi sio Mtanzania. Basata walinipa mwaliko mimi. Mbona jina langu liliandikwa pale?
Sasa hapo shida iko ya Basata.
Wewe ndio sasa, mbona jina langu liliandikwa pale?
Unakuuliza shida ni Basata.
Aliyekuwa anashiriki kwenye category wote swali alikwa. Yule ndio muhusika yeye. Kwa nini yeye hakunipigia mimi simu?
Sasa ulikuwa umeshajitoa Konde Gang
Lini mimi kwa Konde Gang?
kipindi hicho cha nyuma.
Tanzania uliona mimi na sign Konde Gang?
Yaani umejitoa kuwa mwanafamilia.
Sasa mwanafamilia na wimbo ni sawa? Nani aliimba pale? Nitajie basi, taje hiyo ngoma wameimba wasanii wangapi?
Attitude aliimba H Baba, Harmonize pamoja na Awilo.
Kwa nini umenitaja?
Ulikuwemo?
Kwa nini umenitaja?
Ulikuwepo kwenye nyimbo?
Sasa kuwa na heshima na brand za watu Dingi.
Kwa hiyo H Baba unataka kutuambia kwenye hiyo nyimbo ukupata chochote?
Dingi, kuwa na heshima na brand za watu. Mimi naongea hapa, mengine siwezi kuzungumza. Siku akizungumza ndio tazungumza sasa. Narudia tena. Siku akizungumza ndio tazungumza. Au kama akitaka yeye aitwe na mimi niitwe, azungumze na mimi nizungumze. Ndio kuna vitu tazungumza. Dingi, ngoja nikwambie kitu. Nyie mnapenda sana kubana safu na kutetea watu. Nishagajua. Baadhi ya wanahabari wengi mnatetea sana wasanii baadhi ambao kuna vitu wanavifanya kwenu. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi Dingi huwa niko hivi.
Narudia, huyo msanii wenu alinikosea na amekosea maisha yangu na amekosea mwenendo wangu na fikra zangu na kila kitu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Unahisi
Nahisi nini? Juzi sikachukua tuzo kaongea nini? Wewe si ulikuwepo? Ni nidhamu aliyotumia ile? Katumia nidhamu? Hebu ongea wewe, katumia nidhamu? Kama sio dharau ni nini? Tuzo ni ya watu watatu, umepewa ni collaboration bora H Baba, Awilo Longomba na wewe. Sawa? Kwani ungefika pale ukasema bana, hii ngoma hii nimefanya 1 2 3, asante fulani, asante fulani, asante fulani. Mimi ningeongea.
Labda sasa mna beef ndo maana.
Beef gani? Ushaona mimi na beef? Mimi na beef na nani?
Sasa umeondoka.
Mimi na beef na maisha yangu. Kuondoka kwenda wapi? Mimi nilisainiwa pale.
Sio mwanafamilia. Tayari kuna dosari.
Familia ipi?
Kwa Konde Gang.
Dingi, elewa basi. Kuna mwanafamilia ambaye ni ndugu yako. Mimi sio familia, mimi sio ndugu yako. Wala mimi sijasaini.
Alimpa shout out Kajala.
Sasa sikaimba naye Attitude. Ndiye aliimba verse ya Awilo.
Hebu alimbaje sasa?
Ndio mkamuulize yeye. Ndio kapiga verse ya Awilo ile. Ndio kapiga ile verse. Kuna kitu kinaitwa dharau. Nawaambieni kabisa. Wasanii wenu wanadharau sana. Narudia, wasanii wenu wanadharau sana. Na hizo dharau wananchi watakuja kuzijua tu. Wanadharau sana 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 sana. Hicho ni kitu kibaya sana Dingi. Mimi nikwambie kitu. Mimi nimepoteza muda wangu, nimepoteza maisha yangu, nimepoteza kila kitu. Tumeimba ngoma mimi na wewe Attitude. Maana yake kwamba na mimi nipate chochote. Unanizima na mimi? Dingi, tunaanza tena. Nimepoteza muda wangu, nimepoteza mambo kibao kwa ajili yako. Nimepambana na wewe, nimepoteza heshima yangu kwa watu, mpaka mashabiki, mpaka watu wote kwa ajili yako wewe. Tumeimba ngoma mimi na wewe, ngoma Mungu kaisimamia, imekuwa kubwa. Unani block kwamba yani mimi nisipige show, nisipate show, nisipate kitu chochote, sababu ngoma ni kwamba tumefanya mimi na wewe. Sasa ndio maana nikakuuliza ngoma imenisaidia nini? Sauti yangu haipo, ipo. H Baba ni nani? Si ni mimi? Sasa kuna nini kingine? Eti unasema kwamba mimi nimemrudisha. Umemrudisha nani? Mimi sikuwepo. Mimi sikuwepo. Unaweza kusema Afande Sele amepotea? Ushaenda Morogoro? Ulishaenda Morogoro? Kwa hiyo wewe utaimba mziki miaka yote mpaka unaenda kufa. Kuna muda, kuna majukumu yanaingia, lazima uende kutimiza majukumu yako kama mwanaume. Sasa ukitimiza majukumu kapotea kwenye game. Acheni hizo kasumba Dingi. Ndio maana nikakwambia hivi, heshima ni kitu kizuri sana. Msitetee uovu wa watu mkasababisha tuongee vitu vingine hata ambavyo hatukutakiwa kuongea. Nimeongea kwa sababu leo nazungumzia haki yangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Ushanisoma? Mdhulumu msanii mwenzio hata siku moja.
HBTV, HBTV.
Usifanye dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja.
Harmonize.
Na usidiriki hata siku moja kufanya dhuluma kwa msanii mwenzio hata siku moja, ni mbaya. Narudia Dingi, ni mbaya.